Kwanza kabisa nianze na kusema pole sana bro, ulipoteza baba yako. Unaweza tuambia maybe kwanza plans ni gani before tuendelee into our story?
Plans za mazishi, mwili utakuwa unatolewa on 16th. 16th tutakuwa tunatoa body, alafu on 16th night itakuwa Thursday usiku tutakuwa na candle lighting and live band performance on Friday. Tutakuwa na entertainment kidogo pale. Harrie Richie atakuwa pale na Sukuti ya Wanyore itapiga pale live, alafu tutakuwa na kanisa ina take over. Saturday tunafanya burial. Yeah.
MC Chairman, kuna swala ambalo liko baina ya Harrie Richie na Steve Kay. Labda ni nini ambacho kiko hapo?
I cannot explain because those are two people, two different people. Kuna msanii hapo na kuna Facebooker. Harrie Richie is an artist, an international artist, but Steve Kay ni Facebooker. He wake up in the morning and post good morning out there daily. Steve Kay anaweza post 150 kwa Facebook. Na zote zina hata hazifiki 500 likes. Yeye ni Facebooker. He always post asubuhi mpaka jioni. Huyo ni Facebooker. But when we talk about Richie, we are talking about international artist. Hata ukiangalia sasa he's outside doing a tour in Dubai, after Dubai anaenda Australia. So I wanted to ask me about artists, not Facebookers. Yeah.
Uko sure kuna nyimbo za Harrie Richie za Steve Kay ambazo wewe hujui?
Umekuja vizuri. Harrie Richie alitoa ngoma 2 weeks ago. Iko kwa trend sasa bado iko 23rd on trending.
Yes, team.
Yes, team iko on 23rd on trending 2 weeks na around 70 something K views just 2 weeks. Kijana wetu Steve Kay, rafiki yangu mkubwa, ametoa ngoma imemaliza wiki mzima hata haijafika hata 10K. Hata haijafika hata 10K. Kwa sababu gani? Sasa nakwambia kuna different ya hao watu wawili. Mmoja ni artist, mwingine ni Facebooker. Amka asubuhi asalimia watu kwa Facebook, a post, a post, a post, a post, a post. Do you see Rich posting Facebook on anyhow? When you become an international artist, kuna vitu lazima upunguze, kuna vitu lazima usiache. When you become an international artist, wachana na Facebook. Facebook ni high schoolers. Ingia kwa vitu kama Instagram, TikTok, where you can sell your profile well. You cannot sell your profile in Facebook. You may have many followers in Facebook, but aya, venye kuna followers wengi Facebook, mbona hawajafanya ile ngoma in one week ikuwe 1 million ama hata ifike 30K in just one day? So kuna kitu that's why nimekuambia kwa watu wawili kuna artist international na kuna Facebooker. Yeah.
Bro, ndio tumalize hii beef yenye iko hapa katikati. Nini ambacho kinafaa kufanywa? Because we want peace.
Kitu nafaa kufanywa, mimi napenda Steve Kay. Alini threaten by that, alinitumia message akaniambia tukipatana hata nipiga. But nilimreply kitu moja, sijui kwao, ajui kwetu. Ajui background yangu, sijui background yao. Unaona? Yeah, before you threaten someone, angalia vizuri huyu mtu ametoka wapi, amelelewa wapi, anaishi na nani. Unaona? People behind him ni nani? You need to be very keen. Number, mimi Steve Kay rafiki yangu mzuri sana, na kitu ambacho ningependa kuambia wasanii wa Western, tuige mfano ya Watanzania. Mkiwa na beef, beef ya mtandao msilete kwa ground. Alikiba na Diamond wamepigana mara ngapi? Wasanii wanapigana huko Tanzania online, lakini kwa ground wanajua ile ni beef ya muziki. We are fighting for music to change. Tunafightia mabadiliko ya muziki kwenye industry ya muziki kuwe na change. Hakuna tina naongea vibaya kwa Steve Kay namchukia. Steve Kay a good friend of mine. Hata akiwa na kazi akiniita I will go. As a drummist nitaenda kumchezea kwa sababu ameniita kazi, but hatuweki beef, naongeanga tu fact. Na Biblia inasema kwamba masikio ya mwenye haki yako tayari kusikiza ushauri kwa yeyote, lakini masikio ya mwenye dhambi huwa yanaziba anapopewa ushauri. So angalia hapo katikati utajua inamaanisha nini. Kwa hivyo kumaliza hii beef, wasanii warudi online, they work best, they work on red card, they be best, wakuwe kama artist, itakuwa nzuri sana. Yeah.
Issue yako na Steve Kay ilianza aje?
Ah, mimi sina issue na Steve Kay. Ni ile tu Steve Kay alini threaten because aliona nimesema Harrie Richie is right. Just because I commented Harrie Richie is right. Harrie Richie walikuwa anagombana na Steve Kay kwa live ya Tonde, MC Tonde. And kwa comment section everyone was like, Steve, after Rich am explain every story. Kila mtu akasema, "Oh, Steve Kay ni mchawi. Oh, Steve Kay ni mchawi." I ran to comment section nikaandika Steve Kay ni mchawi. What I didn't do ni kwamba sikuwa na question mark, ikuwe question. Watu wakaona nimesema Steve Kay ni mchawi. Ni mchawi. So akachukulia like nimemtukana yeye ni mchawi. Akanitumia message na nilipost mliona. Na hapo ndo nilisema if anything happened to me in Nairobi, outside Nairobi, anywhere, Steve Kay atakuwa responsible na atalipa. Na atalipa tu kwa mema. It will be tough because you need to know people. Yeah.
Issue yako wewe na Steve Kay, una issue na Steve Kay?
Sina issue na Steve Kay. Ah, mimi sina issue na Steve Kay. Na nile tu nachangia Harrie Richie na muadvise wa change game. So ndio maana nachangia, but mimi sina issue na Steve Kay. Steve Kay is a good friend of mine.
Hata akiniomba data mimi nitamtumia. Hata akiniambia leo chairman, token yangu imeisha, nitamtumia. Akiniambia chairman, leo nimekatiwa maji hapo Kangundo Road penye anaishi, nitatuma. Same to Harrie Richie, nampigianga boss leo hapa Dono mkwangu kimeniramba, anatuma. We help each other kama artist. Unaona? Harrie Richie nikimpigia bro leo bana, stima yangu iko low, anatuma 2K nanunua token. Same hivyo ndio inafaa tuishi. Steve Kay akinipigia simu bro, token yangu imeisha, nitamtumia, siwezi kataa. Juu hata Mungu anasaidia. Yeah.
Haya, ambia wasanii wetu wa Western kitu moja.
Wasanii tuache kiki. Tuache kiki. Tuache kutumia, wewe ni msanii upcoming na unatumia beef ya watu wakubwa kujijenga. Stupid. Fanya mziki kutoe, wacha kutumia kiki za watu. Msanii mkubwa, wasanii wanabishana huko, wewe unataka kutumia hizo, unaanza kujipost na wasanii wakubwa ati huyu ni nani? Fanya mziki tukutambue. I'm an artist, nimekuwa kwa industry. Yeah? Niliacha tu muziki, si ati ni industry nikataa. I was the best Luhya dancehall gospel artist. Best Luhya dancehall gospel artist. Na ziko, go to my channel you'll see Odevani Music. Na nikaachana nazo, right now nimefocus kwa MC. Na that's what I want the artist to do. Wacha hizi beef za watu wakubwa. Focus, do good music ikuuze. Wacha muziki ikuuze. Wacha muziki ikuuze. Wacha kujipost na watu wakubwa wanatafuta likes na comments. Unaona? Hasa ni wakubwa ni beef wanafanya hii online, kwa ground mambo ni different. Ukiona msanii anasisitiza beef ya online analeta kwa ground, huyo msanii hayuko mature, hajakomaa kabisa kwa industry, hafai kuitwa msanii. Huyo inafaa yuko kwa kanisa kwa mama assembly.
Sawa sawa, thank you for your time, MC.
Thank you.
Yep, vile umemsikia ako na issues kadhaa ambazo anasema pale, na mwisho kabisa mjue ako na matanga. So guys, for those that can make it kufika huko.
Wacha niwape direction ya kufika matanga ya kwetu. Wale wanakuja matanga ya buda wangu, kwetu ni Kakamega County, Khwisero Sub County, Kisa East. Yaani ukitoka Kapsabet, panda gari shuka Chavakali. Ukishuka Chavakali kuna gari za kuenda Luanda. Panda shuka mahali wanaita Kilingili. Sisi tumepakana Wanyore, wa Maragoli, Widaho na Wakisa. That's why tuko na kiburi kidogo kwa sababu yeah, that's why nimesema you must know people. Tumepakana, niko na damu ya Munyore, Maragoli, Mkisa na Mwidakho. You can guess the kind of people we are. So ukifika Kilingili hata unauliza tu nataka kwa kina MC Chairman, napelekwa mpaka kwa boma. Hapo ndo tutakuwa tunatoa mwili 16, tutakuwa tunazika. So wasanii wote mnakaribishwa. Tutakuwa tunafanya support ya TikTok ya on Monday, pale kwa TikTok ya Vivian Atieno. Tutakuwa pale na watu wote tutakuwa na support, it will be good. Yeah.
This is Masiga TV. Till next time, peace out.